Kwa ufunuo na uvuvio wa Roho Mtakatifu Isaya ni kwamba huyu Yesu kama mfalme, kama mshauri wa ajabu, anakuwa wa ajabu au ni unique, ni wa tofauti, kwa sababu yeye anapofanya hukumu, anapofanya hayo mashauri, hategemei ayaonayo na ayasikiayo. Katika mahakama za sasa hivi sio jambo la ajabu asiye na haki ndiye akapewa haki na mwenye haki ikaonekana ndiye mhalifu na akateseka sana kwa makosa ambayo hajayafanya. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna uwezekano wa kutengeneza hata ushahidi wa uongo, kutafuta uthibitisho wa uongo, hata vielelezo huwa vinafojiwa. Kuna foja linafanywa ambavyo vielelezo vinaweza vikafojiwa na ikaonekana mwenye haki, kama ingekuwa pengine ni mali, kwamba mwenye mali hii inaonekana sasa kwa ushahidi kabisa wa kisheria na vielelezo vilivyopo, mwenye haki ni huyu, kumbe sio huyo, huyu ambaye vielelezo vyake vimetiliwa mashaka, au pengine hata hana vielelezo, anajieleza tu ukweli wake kwamba mimi kama ni shamba hili, shamba nilipewa na babangu mzazi au nilipewa na babu, lakini huyu ametengeneza, amefojifoji documents, halafu mahakama ikajiridhisha kwamba mwenye haki na shamba hili ni huyu. Jamani, nayasema ambayo mimi ilishawahi kunitokea, nishawahi kunyang'anywa shamba. Kwa hiyo nazungumza kitu ninachokifahamu. Wengi wenu nadhani mnafahamu hapa. Nishawahi kunyang'anywa shamba kwa sababu nilipambana na mtu ana pesa kuliko mimi, amenunua, wenye kumsaidia wa sheria, ameandikiwe na nani. Baadaye nikaona mimi hapa sasa ni afadhali niliache tu shamba, nisije nikapoteza na kidogo nilicho nacho. Utazungushwa, utazungushwa. Maana sasa mahakama za leo wakati mwingine hata haki unaweza kuipata, lakini kwa kuchelewa sana, kwa kuchelewa sana. Inaweza kachukua kesi, inaweza kuchukua hata miaka. Jamani, hizo zinafahamika, miaka mingi tu. Sasa mpaka kesi iishe unaweza kukuta umeshafilisika. Mimi nikaamua kusalenda kwamba mashamba basi nitafute mashamba mengine kuliko kupambana. Unapambana kwenye mazingira ambayo unaona kabisa hapa mimi nitaendelea kutupa mali zangu zaidi. Naona? Lakini unaambiwa huyu Yesu ni mfalme au ni hakimu au ni jaji ambaye yeye hategemei kuona, hategemei anayoyasikia. Na ndio maana Suleimani sio kwa ufunuo wa kibinadamu, lakini kwa ufunuo wa kiungu, kwa hekima ya kiungu aliweza kuamua kesi ambayo ingekuwa ni ngumu sana kuiamua kwa wakati ule. Unaona? Mfalme, mshauri wa ajabu. Mshauri wa ajabu. Kwa yeye hukumu kwa vigezo vya kuona kwake na kusikia kwake. Kwa nini zimeshasemwa sifa zake kwamba huyu Roho wa Mungu anakaa ndani yake, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya shauri, roho ya uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake, bali kwa haki atawahukumu maskini na atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifunga. Sasa ukisoma ule mstari wa 6 mpaka wa 9 ndio utaona sasa matokeo. Tutaliangalia leo baadaye kidogo. Lakini hapa